Bwana vipi? Mambo vipi bwana? Umeonaje mchezo leo?
Safi. Mchezo ulikuwa mzuri, ila Yanga timu yao wanashindwa kuona madhaifu yao kwa sababu Yanga inashinda.
Mbona makoro? Nyie mbona mko
Yanga ina madhaifu lakini wanashindwa kusema madhaifu yao kwa sababu inashinda mechi. Au nani Kisinda amecheza dakika 80 lakini hawaoni madhaifu yake.
Ndio.
Alikuwa anatakiwa atoke muda mrefu. Aziz Ki amecheza dakika 60, alikuwa anazurura tu uwanjani.
Ana cha kufanya.
Hakuna anachokifanya, lakini watu kwa sababu kuna mechi zinakuja, Aziz Ki anapiga goli moja, watu wanashinda.
Usimwachie wewe, usimwachie.
Leo wanashindwa kuona madhaifu yake. Kwa sababu gani? Aziz Ki kuna mechi anaamua, ila Aziz Ki kwa Yanga ni mzururaji tu pale.
Wanaume wako Yanga.
Ni mzururaji.
Kwa unawaambia nini Yanga?
Yanga Fei, achana na Fei.
Fei tatu arudi. Ndio.
Pengo la Aucho litawatesa da, linawatesa Algeria.
Kwa Aucho ndio alikuwa mchezaji muhimu sana.
Aucho ni mchezaji muhimu.
Chama alikosa goli hapa.
Sio Mayele mbelewa kafunga goli pia anaongoza kwenye
Yaani jamaa wale kwanza walikuwa wanakaba njia za mpira.
Akijibu mimi na meza simu, jambo la Mayele.
Walikuwa wanakaba njia za mpira.
Akijibu swala la Mayele na meza simu.
Lakini na wachezaji wa Yanga waliingia katika mfumo. Mipira ya juu, wale wanapiga mipira ya juu na wenyewe wanapiga mipira ya juu.
Na meza simu.
Kafunga nane, muulize.
wanalalamika mvua.
Muulize tena hii simu na meza.
Muulize goli kafunga nani?
Mvua kwani wenyewe kwa shida wapi?
Tuambie wewe.
Wote si Benjamin Mkapa hapo.
Goli kafunga nani muulize.
Mtoa huyo.
Nakwambia
Hebu tutambulishe kwanza huyo upande pembeni.
Huyu
nakwambiaje?
Muulize goli kafunga nani?
huyu shemeji yako.
Mimi na meza simu.
Tuambie vizuri, hebu mlete kwanza. Shemeji yako mwananchi, wewe mnyama.
Alafu usimuingize kwenye kwapa. Mweke hapa.
Mwananchi wewe mnyama. Unamwambia nini?
Hana taabu leo atalala mapema.
Mimi na meza simu. Swali ulioniuliza
Lala mapema.
Analala
na meza
Kwa nini asikufuate wewe?
mapema.
Huyo amekulipia mahali.
Huu ndio upinzani. Huu ndio upinzani.
Dada pole sana.
Mwambie
Asante.
Imekuwaje leo mmetoka na mmefungwa?
Kawaida, ni kawaida. Ya sisi bado mabingwa ni mabingwa na ushindi tunaenda kuchukua ushindi.
Mnakwenda kushinda ugenini?
Yaani kombe tunakuja nalo, yaani ushindi tunao.
Mwambie shemeji yetu hapa, mwambie.
Yeye apoe.
Pole.
Apoe, apoe.
Yaani mpira ule Yanga lazima badilike sana. Yanga lazima badilike sana.
Kwa shida yao nini Yanga?
Shida ilikuwa ni kwenye kiungo.
Angejibu swali lako ndugu mwandishi, mimi ningemeza simu.
Bwana Mayele mzungumzie Fisto.
Fiston Mayele ni mshambuliaji hatari. Fiston Mayele ni mshambuliaji hatari.
Majirani zako wametoka kuwa chini leo.
Ndugu zangu kabisa.
Ndugu zako kumbe. Nini kimewasibu?
Mjomba, Mwarabu bwana kila siku anaringa, unakutana na Mwarabu ambaye ni legelege, unaanza kuongea. Sisi tunakutana na watu wagumu, Wydad, Raja. Yaani watu wakubwa ndio tunakutana nao. Sasa yeye anakutana na Mwarabu, anashika nafasi ya sijui ngapi kwao. Hasa huyo aliyecheza naye wangapi kwao? Kama sio watano hivi, bahati. Huyu aliyecheza naye leo lakini kamshindwa. Sasa huyu tungepewa si Mwarabu kama huyu hapa tungemfanyaje mjomba? Huyu tungemaliza naye mapema sana.
Kwa ina maana Yanga walikuwa wanapewa timu dhaifu.
Yaani siwezi kusema dhaifu lakini kiuwezo hamwezi Mwarabu yule pale. Kwa hiyo hatuwezi kusema Yanga sio dhaifu kwa sababu amefika finali. Lakini hamwezi Mwarabu yule pale. Apewa Waarabu wake hao akina nani sijui aliowapiga wote.
Hawa ndio nini?
Hao ndio wachawi.
Wamefanya nini bwana Simba leo? Simba wao si kabisa.
Ona kwa hii si tukio la kitaifa unavaaje hivi mzee?
Shabiki wa Simba.
Mjomba, mimi ukisha taifa mjomba.
Hili ni swala la kitaifa sasa.
Kwani Yanga leo wamekosea wapi?
Aise wachezaji wote naona leo sijui kwanza sijui wamekula nini kwanza mjomba. Kwa sababu kwanza ukiangalia unaanguka anguka. Yaani wewe ndio unaanguka sana uwanja wako. Kuzidi hata Mwarabu. Unaanguka mwenzako achukua mpira anakimbia.
Wanalalamika leo mmeloga mvua.
Aliyeloga nani? Wamejiloga wenyewe. Mvua si ndio Mungu mjomba? Hamna mtu anaweza kushusha mvua kama sio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kama umeshindwa usianze kulalamika kwa sababu ya mvua. Ila masuala ya mvua Simba ndio wenyewe, ndio maana juzi tukamkanda. Unaona, kwa hiyo si mvua ikishanyesha ndio patamu. Sasa wao mvua ikinyesha shida.
Ugenini unaona Simba Yanga ugenini Yanga ugenini.
Sawa, mimi kwangu ameshinda mjomba.
Ugenini wanaenda kucheza.
Anaenda kufa mzee kama sio tatu, nne. Akishinda nitafute mimi mjomba. Mimi na I say, yani sijui nisemeje.
Akishinda.
Akishinda mimi nakuwa Yanga. Ila siwezi kuwa Yanga kwa sababu najua kabisa hawezi kushinda.
Unakuwa bwana anakwambia ugenini mnaenda kufungwa tatu.
Achana hao watu.
Mjomba, hawezi kushinda.
Mpira.
Uchawi umehusika vipi leo?
Sikiliza, mpira ni dakika 90.
Hawa leo ndo Waarabu, wale wengine wa manga.
Wazungu wanakuambia it's not over until it's over.
Si ndio hapo mjomba? Hawa leo ndo Waarabu wenyewe.
Sisi tunaamini bado tuna dakika 90 nyingine kule Uarabuni na tutafanya vizuri na tutashinda.
Wale wengine wa manga.
Umesema uchawi mwanzo.
Hapana mambo ya uchawi, mpira mambo ya uchawi, ni ufundi wa uwanjani. Hamna mambo ya uchawi, achana mambo ya uchawi, hizo imani potofu hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mpira dakika 90. Wao wameshinda hapa, tuna nafasi yetu sisi tutaenda kucheza tutashinda. Yeah, kwa ni hayo, asante sana.
Shukrani.